Kwa wafugaji ambao hawaoni umuhimu wa kuogesha ng'ombe wao, kwanza ndo wanakuwa wafugaji wa kwanza kulalamika ng'ombe zao zinakufa kutokana na magonjwa ya ndigana, ndigana kali, ndigana baridi. Hivyo basi tunashauri kila mfugaji ajitahidi popote alipo, kwenye halmashauri yake, kwenye kata yake. Siku hizi karibia kila kata zinakuwa zina majosho. Aogeshe kila wanapoitishwa kuogeshwa, kila wiki waende, kwa sababu hata kama watakuwa wanachajiwa basi wanachajiwa ni hela ndogo sana, kwa sababu majosho mengi yanaogeshwa kwa shilingi 50 mpaka shilingi 100. Hivyo sio swala la mtu kushindwa. Kama unaweza kufuga ng'ombe 300 ushindwe kwenda josho kuogesha, kwa sababu hizo ng'ombe zikipatwa na magonjwa hayo ya kupe watakufa ndani ya sekunde. Kwa hiyo tunashauri sana na licha ya kuwashauri tunawaomba wazingatie kuogesha ng'ombe, kuogesha mifugo yao kwa ujumla.
Tunaogesha ng'ombe kwa sababu then ng'ombe wanapokwenda mapolini kwenda kujichungia kwa ajili ya kupata chakula, kuna wadudu waharibifu, kuna kupe, kuna baadhi ya wadudu wengine ambao hatuwezi kuwafahamu, lakini wadudu wale ni hatari kwa ajili ya mashambulizo kwa ajili ya ng'ombe. Tusipofanya hivyo kuogesha, basi ni kwamba ng'ombe anaweza akapata magonjwa mengi. Maana unapoamua kufuga umejitoa, na unapoamua kufuga ni kwamba kuna kipato unachokipata. Usipokuja kuogesha ng'ombe, basi kuna baadhi ya vitu vingi sana utavikosa na hatimaye hata kumpoteza huyo ng'ombe kabisa.